Kaviapia. Hicho ni kiapo tu. Wasamai dhatil buruj, elewa hapo Allah anaapa, anachokiapia ni kazi zake alizofanya huko juu. Sawa sawa, unazijua huzijui, una elimu nazo huna elimu nazo, lakini jua hapo juu Allah kaweka vitu vingi vikubwa na vina kazi maalum. Aya ya pili, wal yaumil maw'ud, na ninaiapia siku iliyoahidiwa, siku ya miadi. Yani wa uqsimu bil yaumil maw'udi, na ninaiapia ile siku iliyoahidiwa, ni siku ya miadi baina ya muumba na viumbe wake. Wa huwa yaumul qiyama, hii ni siku ya kiyama. Tukiamini ipo, tusipoamini ipo. Kuna mahitaji muhimu yanahitajika kwa ajili yetu siku hiyo. Tukijiandaa ipo, tusipojiandaa ipo. Tukatayarisha, tukafanya matayarisho ipo, na tukazembea tusijitayarishe, hiyo siku ipo. Kwa hiyo Allah kaiapia. Kuna siku moja ngumu, wahusika ni sisi viumbe na muumba wetu, katuwekea hiyo siku. Wal yaumil maw'ud, ninaiapia siku ya miadi, siku tuliyoagana. Wa huwa yaumul qiyama, hiyo ni siku ya kiyama. Alladhi, ni siku ambayo waada Allahu bihi alkhalaiqa biqaulihi, Allah amewaahidi siku hiyo ipo viumbe wake wote, haswa sisi athaqalaini mukallafuna, watu tuliopewa taklifu ya ibada alafu tukakataa. Ametuahidi Allah Mola wetu siku hiyo kwenye kauli yake aliposema, Allahu la ilaha illa hu, Allah ndiye ambaye katika ulimwengu huu hapana mwingine wa kuabudiwa ila yeye. Viumbe wote wamwabudie yeye, ndo muumba wao. La yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fihi, wallahi nitakukusanyeni siku ya kiyama, nyote mtakuwepo, na hilo jambo halina shaka. La raiba fihi, halina shaka, lipo. Ni aya nambari 87 ya sura ya 4, Suratun Nisa. Washahidin wa mashhud, aya ya 3, Allah anaapa pia, anamuapia shahidi na anamuapia anayeshuhudiwa. Washahidin, namuapia shahidi, wa mashhud, na namuapia anayekaliwa ushahidi, anayeshuhudiwa au anayetolewa ushahidi. Kama mahakamani vile, una kesi ya kujibu, kwa hiyo jiandae, tarehe fulani tunamuita shahidi wa kwanza, muda ukiwepo tutaita shahidi watatu siku hiyo, wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa hiyo na siku ya kiyama ni siku ya kuendesha kesi ya malalamiko, makosa ya viumbe mbele ya muumba wao. Wahusika yatakapoendeshwa mashauri yao, ushahidi utahitajika. Upo ushahidi, Allah anao ushahidi wake wa kutosheleza kabisa, na yeye mwenyewe ndo jaji siku hiyo. Kwa hiyo anasema anamuapia shahidi na anamuapia yule anayeshuhudiwa, anayetolewa ushahidi. Tafsiri ya maneno haya, wa uqsimu bi Muhammadin wal anbiyai, ninamuapa Muhammad na mitume wenziwe, hawa ndo mashahidi. Uqsimu bi Muhammadin, ninamuapa Muhammad, wal anbiyai, na mitume wenziwe, watu wenye dhamana kama yeye. Alladhina, hawa ni ambao yashhaduna ala umamihim yauma alqiyama, wataitwa wawe ndio mashahidi, watatoa ushahidi juu ya umma zao siku ya kiyama. Mashahidi wao hawa, mashahidi wa kwanza wa Allah, manabii. Wa bijamii lumami, pia ninawaapia umma zote zilizokuja katika dunia hii ambao ndo mashuhudi yao. Wa bijamii lumami, Muhammad na mitume wengine ndo mashahidi. Wa bijamii lumami, na ninawaapia umma zote za watu, wal khalaiqa, na viumbe, ambao ni binadamu na majini. Alladhina yajtamiuna fi ardi almahshari, hawa ndio ambao watakusanywa pamoja kwenye ardhi ya mkusanyiko mkuu. Ardhul mahshari ndo huo uwanja wa Kiyama. Lilhisabi, kwa ajili ya kuhesabiwa. Nimekupa muda wa miaka 60 ya kukaa duniani, umeitumia yote miaka 60, lakini nilikupeleka kwa malengo, umefikia malengo, ulifanya nilichokuagiza. Kama hukufanya, kwa nini? Ukisema uongo ndo mashahidi watathibitisha kilichokuwa sahihi. Kwa hiyo umma wote wa watu waliokuja duniani watakusanywa kwenye ardhi hiyo siku hiyo. Shekhe amesema uthibitisho wa hii tafsiri kwamba shahidi ni manabii na mashuhudi ni umma zao ni aya ya Qur'ani ndo imesema hivyo. Imesema katika Qur'ani sura ya 4 aya ya 41, Allah amesema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Hali itakuwa vipi siku ambayo kila umma tutauletea shahidi wao, kila umma tutauletea shahidi wao. Wakati huo umma unahukumiwa, shahidi wao atahitajika. Wajiina bika, na tutakuleta weye Muhammad, ala haulai shahida, juu ya hawa watu wako unaopigishana nao mbio, unaoshindana nao, tutakuleta siku hiyo ndo uwe shahidi, utoe ushahidi juu ya kilichojiri. Ulipopeleka ujumbe wetu walikujibu nini? Na hao waliopelekewa wajumbe na wao wataulizwa, nilipoleta wajumbe wangu muliwajibu nini? Mitume wataulizwa, madha ujibtum, nilikupeni ujumbe wangu muufikishe kwa waja wangu, mulijibiwa nini? Na hao waliopelekewa wajumbe na wao wataulizwa siku hiyo, madha ajabtumul mursalin, nilikuleteeni wajumbe wangu muliwajibu nini? Baada ya kukufikishieni ujumbe wangu muliwajibu nini? Kwa hiyo wanaulizwa mitume na wataulizwa waliotumiwa mitume. Hiyo ni tafsiri moja kwamba shahidi ni mitume na mashhud ni zile umma zao. Uthibitisho wa hilo ni aya ya Qur'ani nambari ya 41 sura ya 4. Wakila, lakini pia aya hii inasemwa tafsiri nyingine, washahidin wa mashhud. Wakila, na panasemwa ashahidu, shahidi hadhihi lumma, ni umma huu wa mwisho. Huu ndo umma shahidi utakaoshuhudia umma nyingine. Walmashhudu, na mashhud sairul umami, ni umma nyingine zote kuanzia Isa mpaka huko kwa baba yetu Adamu alayhi salam. Hao wanakuwa ni mashhud, wameshuhudiwa na umma huu. Na hili pia wanasema lina dalili kwenye aya za Qur'ani. Wadaliluhu, dalili yake kwamba tafsiri hii shahidi ni umma huu na umma nyingine zote ndizo zitakazoshuhudiwa ni aya ya Qur'ani kwenye Suratul Baqara aya nambari 143 inasema, litakunu shuhadaa ala nnasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Hata kwenye sura ya 22 Suratul Haji aya ya mwisho iko hivyo, liyakuna rasulu shahidan alaikum watakunu shuhadaa ala nnasi, mtume wenu huyu ndo atakuwa shahidi kwenu na nyinyi wafuasi wa mtume huyu mtakuwa ni mashahidi kwa umma zote. Nyie mmeshapewa taaluma ya kutosha kuhusu habari ya Adam tangu kuumbwa kwake, munamjua kama mmeishi naye. Mmesomeshwa habari ya umma wa Nabii Hudi, Nabii Salehe, Ibrahimu na wote walokuja, taarifa zao muna elimu nazo za kutosha. Waliishi hivi, walifanya hivi, walimjibu mtume wao hivi, walifanya kituko hichi, tukawachukulia hatua hizi. Kwa hiyo umma huu una knowledge ya kutosha kama umeishi tangu mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia.
Kwa hiyo watu ambao wanaisoma Qur'ani na wakaizingatia na wakaihifadhi wana ilmu ya kutosha ya dunia hii tangu huko mwanzo mpaka siku watakapokufa. Kwa hiyo na hii pia wanasema inaingia kuwa ni tafsiri ya shahidin wa mashhud. Shahidi ni umma huu utazishuhudia umma zilizotangulia, na uthibitisho wa hilo ni aya nambari 143 ya Suratul Baqara. Wa shahidin, ninamwapia shahidi, wa mashhud, na ninamwapia kila anayeshuhudiwa. Kwa lugha ya wazi, Allah kamwapia shahidi yoyote yule anapokuwa kwenye wadhifa huo, anachukua nafasi ya ushahidi, na anachukua aya ina tafsiri kwamba anayekaliwa ushahidi yoyote Allah kamwapia. Kutila ashabul ukhdud, jawabul qasam. Hivyo ni viapo aya hizo tulizopita. Jawabul qasam, kutila ashabul ukhdud. Na neno kutila kwenye Qur'ani maana yake lu'ina, wamelaaniwa watu wa ukhdud. Na mtu aliyelaaniwa maana yake hana radhi ya Allah, ni watu ambao wako mbali na ridhaa ya Allah. Allah hana radhi nao, hajaridhishwa na walichofanya. Ndo maana ya laana. Anaishi lakini hana radhi ya muumba wake, kama vile ambavyo mtu anaishi hana radhi ya wazazi wake, hana radhi ya babake wala hana radhi ya mamake. Wale ambao ndo sababu ya yeye kuja duniani hawako radhi naye. Sasa na huyu yule ambaye ndiye aliyemuumba hayuko radhi naye, ndo ambiwa mal'un, huyu ana laana, kalaaniwa. Kutila ashabul ukhdudi, wamelaaniwa, wako mbali na ridhaa ya Allah hao watu wa ukhdud. Al-ukhdud ni neno la Kiarabu na hili ni jamu, hili ni singular, yani ni singular, ni umoja wa neno al-ukhdud. Yakawa mengi yanaitwa al-akhadid. Ukhdudun ni moja, akhadid ndo jamu yake. Kwa hiyo ukhdud ni moja tu, shimo, handaki. Lakini handaki hili wasifu wake uko hivi: ashaqu alazimu almustatilu fil ardi kal khandaqi, ni mpasuko mkubwa uliotengenezwa kwa kunyooka, una marefu makubwa kama handaki. Handaki linaweza likawa tu liko la square, au linaweza likawa ni sio square, rectangle, lakini lina masafa mafupi. Lakini ukhdud linachukua masafa marefu, kama kwa mfano misingi ya nyumba zetu za Michenzani zile. Unaonaje msingi wake mwanzo wa nyumba mpaka mwisho wa nyumba? Halafu kina chake ulivyoenda chini. Kwa hiyo ni shimo lakini limechimbwa kwa mpasuko, halafu likaenda masafa marefu, ndo linaitwa ukhdud. Likawa fupi kama lile la jeshi analojificha kwenye vita, anakimbia makombora ya masafa marefu, ni handaki tu. Naweza likawa lina ukubwa wa futi 3, futi 4 mpaka futi 6 urefu wake yeye mwenyewe. Linaweza likawa la square, linaweza kuwa la round, handaki. Lakini ukhdudi inakuwa limechimbwa kama msingi, limeenda chini, halafu likachukua masafa marefu, ndio linaitwa ukhdud. Imefahamika nadhani. Haya, hiyo ndo maana ya ukhdud. Wa jam'uhu akhadid, jamu yake plural yake ni akhadid, yakiwa mengi kama hayo yanaitwa akhadid. Kutila, wamelaaniwa, ashabul ukhdudi, watu wa hilo shimo, hilo handaki. Yani kuna watu wameliinjinia hilo shimo likachimbwa, lina kina kirefu kwenda chini, halafu lina masafa marefu kwenda mbele huko. Wamechimba. Ni mfalme wa nchi fulani ambaye kama nilivyotangulia kusema, yeye alikuwa amejitangaza kwa watu wake ndo Mungu mkuu, watu wanamwabudia yeye. Bahati nzuri, wakiharibika watu hawaharibiki wote. Katika nchi hiyo kulikuwa kuna watu wameifahamu vizuri Injili, ni watu walioishi baada ya Nabii Isa alayhi salam, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wao walikuwa wameshika dini, wanafahamu kitabu, wanajua tauhidi, wamempwekesha Allah, wakawa hawakubaliani na sera za kiitikadi na ibada za watu wao. Wapelelezi walipotembea wakakuta eneo hilo, wakawakuta watu wa aina hiyo, wakapeleka taarifa kwa mfalme wao mkuu, kuna watu katika nchi yetu hii wanakwenda tofauti na sera ya nchi, hawasikilizi kabisa maagizo ya kitaifa, wala hawatekelezi kama yale ambayo taifa linataka yatekelezwe na watu wote. Wana mila yao wenyewe, wanasema wanaishi kidini. Mfalme kuonyesha yeye kafanya uadilifu, akawatuma watu maalumu. Taarifa imekuja, lakini hakukurupuka kuifanyia kazi. Katuma wapelelezi wengine, hebu kathibitisheni hichi ni kweli. Wakasafiri mpaka maeneo kilipo kijiji hicho, maeneo ya mbali mipakani tena kwa nchi yake. Wakuta watu kama wamejitenga hivi, kama si raia wao, wana mambo yao. Wakenda wapelelezi, wakawadadisi, wakawahoji, wakasema sawa, ni raia wa nchi hii, tunamfahamu mfalme wa nchi hii, lakini kwa mujibu wa mila yetu na dini yetu, haya na haya na haya kwenye dini yetu hayaruhusiwi. Sasa tunakupeni onyo bwana, kwa usalama wenu acheni haya mambo, haya sio mazuri, si mnajua watu wa usalama. Kwa hiyo wakawaendea kwa nasaha, kwa usalama wenu haya mambo acheni, yani waachane na dini yao, la sivyo kwenu mambo hayatakuwa mazuri. Wakapeleka taarifa kwa mfalme, tumewakuta kweli na wana mambo yao tofauti na sera ya nchi, wanafanya tofauti na vile ambavyo maagizo ya kitaifa yanatoka. Kwa hiyo hapo mfalme akatuma wakachukuliwe viongozi wao, nileteeni watu ambao watakuwa ni wawakilishi wao, wale mtakaowaona ndio viongozi wao, ndio wataalamu wao wenye elimu katika jamii hiyo, nije nifanye nao mahojiano. Wakaenda wakachukuliwa kwa heshima na adabu, hawakupigwa. Wakapelekwa kwa mfalme. Mfalme akawasaili na wao wakajibu. Wao wanamwamini Mungu mmoja, na mfalme na yeye anataka aaminiwe yeye ndo Mungu wa nchi hiyo. Kwa hiyo wakakwazana hapa baadhi ya masail. Mfalme hakuridhishwa na kauli zao na jawabu zao, akawaambia, ninakupeni siku 3, mwende mkatoe taarifa kwa watu wenu, nataka hizi itikadi zenu za ajabu mfute kabisa. Lazima tuwe na uniformity, ninyi ni raia wa nchi hii, mfuate taratibu za nchi. Mkinijia na kauli tofauti, yani vichwa vyenu halali yangu. Wakatoka wale wajumbe watatu wakarudi kwa watu wao, wakawaambia kilichojiri. Bwana, tumeitwa, tumeulizwa kadha, tumejibu kadha na tumeambiwa kadha. Agizo kubwa tulilopewa, tuje tukunasihini, tuachane na haya mambo ya dini dini hii, udini udini hautakiwi huko juu, tufate taratibu za nchi. Watu wote kwa umoja wao, wakubwa kwa wadogo, wanaume na wanawake, wakasema yanatutosha sisi aliyotuachia mtume wa Allah Isa alayhi salam, hatutafanya tofauti na kitabu. Jawabu ikarudi kwa mfalme. Mfalme ndo akachukua maamuzi magumu, Kaja na serikali yake yote, mawaziri, wakuu wa majeshi, vibarua, askari. Askari wakawa wanatumwa, kateni kuni, zikaletwa kuni. Wengine wakaambiwa chimbeni kutoka hapa mpaka kule, wakachimba, ndo likatengenezwa hilo ukhdud. Kuni zikija zinajazwa nusu ya lile shimo. Kama lilikuwa lina futi 10 kwenda chini, basi futi 5 limejazwa kuni, 5 ndo zikaachwa za kuingizwa watu. Mfalme na serikali yake wakatengeneza sehemu ya shamiana na viti, wanaangalia operation inavyofanya kazi. Kwa hiyo shimo lilichimbwa likajazwa kuni ndani yake, nusu ya shimo, kuni zikawashwa moto. Halafu wale watu walikushazingirwa, askari waliambiwa waweke mtando, asitoke mtu katika eneo hili. Kwa hiyo watu wote wakawekwa chini ya ulinzi na wakawa wanapitishwa pale walipo wafalme. Anaulizwa mmoja mmoja, utaachana na dini yako au utang'ang'ania msimamo wako? La ilaha illa Allah, tupa kule. Askari wanamtupa mtu motoni. Ndo ajira tafanya, sema ndo tuko kazini, mtatustahimilia bwana. Maana ndo wanavyosema, wanakuwa wana imani kweli. Ustazi bwana, hamna kosa, lakini sisi tuko kazini bwana. Usiniharibie kazi yangu. Kwa hiyo watu wakafanya kazi, wakaingizwa motoni kwa sababu wamemwamini Mungu mmoja aliyeumba. Hawakutaka kuuamini uungu wa mfalme wao. Ndo kosa lenyewe. Kutila ashabul ukhdudi, wamelaaniwa, wanalaana ya Allah watu wa hilo shimo. Ashabul ukhdudi ni wale wenyewe walolitayarisha, wamelaaniwa. Hadha huwa jawabul qasam, hii ndo jawabu ya viapo vilivyotangulia. Ameapa Allah kuthibitisha hili, wallahi nimewalaani na wallahi hawana mwisho mwema watu hawa. Waljumlatu, sentensi hii duaiya, ni laana, yani ni sentensi ya maapizo, sio story, ni maapizo. Nimeshawalaani, wanalaana watu waliotengeneza shimo hilo. Qatala Allahu wa laana ashaba al-ukhdudi, Allah amewatoa katika radhi yake na kawalaani watu waliotengeneza shimo hilo. Alladhina, hawa ni watu ambao shaqul arda tulan, wamepasua ardhi kwa urefu, wamechimba shimo refu ardhini kwa kwenda huko, limeenda chini halafu ni refu kwa kwenda huko, likidhi mahitaji haja iliyopo. Labda walipiga mahesabu hao wako wangapi, wanafika 1000 Basi ili kuifanya kazi yetu iende kwa muda mfupi, shimo likiwa dogo tutatumia muda mrefu, lifanye refu hivi angalau kila baada ya mita kadhaa izihudumie watu kadhaa. Ndo maana yake. Shaqul arda tulan, wamekata ardhi kwa urefu. Wajaaluha khadida, wakaifanya hayo mashimo ya ukhdudi, fanya wakayapasua wakayapasua. Wadharamu fiha nara, alafu ndani ya mashimo hayo wakawasha moto wakuni kabisa. Liyahriqu biha almu'minin, ili moto huo waunguzwe waumini. Anatiwa mtu motoni akiwa yuhai. Hapa msikiti uwazi na mingine wala milango haina, mtu haji. Hapigwi mtu humu, hafinywi mtu, haji. Hawa kwa imani yao walikuwa wanajua kwamba maisha yetu ya hapa ni ya mpito, na dakika tunazotumia ndo rasilimali yetu, tunatakiwa tuzitumie kwa faida, tutende kitu ambacho tunakokwenda kitatufaa. Ndo imani ya hawa watu. Wakauawa kwa kuchomwa moto wakiwa hai kwa sababu ya imani yao. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, al-ukhdudu shaqqu al-azim, ukhdud ni mpasuko mkubwa, almustatil, uliofanywa mrefu, fil ardhi, katika ardhi. Kal khandaqi, ni kama handaki, ni kama hivyo tulivyoambiwa huko juu, ni kama handaki lakini limerefushwa refu kwa kwenda mbali.
Wa jam'uhu akhadid, moja ndo inaitwa ukhdud, jamuhu plural yake, wingi wake kwa lugha ya Kiarabu itakuwa akhadid. Wa maana kutila, na maana ya neno kutila, ai maana yake luina. Kutila luina, wamelaaniwa, wana laana ya Allah waliofanya amali hiyo. Wakatengeneza shimo, wakalitia kuni, wakawasha moto, watu wa hai wakatumbukizwa umo motoni, ndo adhabu yao. Qala Ibn Abbas, bwana Abdullah ibn Abbasi, mwana wa chuoni aliyehitimu katika Qur'ani, anasema kullu shay'in fil Qur'ani qutila, kitu chochote kwenye Qur'ani ukiambiwa kutila, kutila fulan, kutila kadha, kwenye Qur'ani ukikuta neno kutila fahuwa lu'ina, maana yake kimelaaniwa. Thumma fassala ta'ala, halafu Allah akafafanua, kazungumza generally, kutila ashabul ukhdud, watu wenye hilo shimo hao au wamelaaniwa na Allah. Halafu akaleta mchanganuo, akafafanua Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma fassala ta'ala almurada min alukhdudi faqala, Allah akatufafanulia muradi wa hiyo ukhdud kama hatuijui, akasema ukhdudi nari, ni shimo lililochimbwa ardhini halafu likawashwa moto, ni shimo la moto, shimo lenye moto. Dhatul waqudi, moto uliowashwa kwa kuni, mmejazwa nishati ya kutosha, halafu ilo shimo likatiwa moto, moto unarindima mpaka juu. Duniani pametokea adhabu hapa, watu wameadhibiwa, sio mchezo. Kwa hiyo shimo limechimbwa ardhini refu, likajazwa kuni ndani yake, hizo kuni zikatiwa moto, kwa hiyo shimo likawa linawaka moto. Lilitayarishwa shimo hilo liihraqi lmuminin, ili wachomwe waunguzwe waumini, kwa sababu wanamwamini Mungu mmoja, ndo kosa lao. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni mwingine Abu Suudi amesema, wa hadha wasfu laha bighayati aluzmi, hili alilolizungumza hapa Allah ni upeo wa kukufahamisha weye ukubwa wa hilo shimo lenyewe na jinsi lilivyotumika. Limechimbwa shimo likatayarishwa, likafanyiwa maandalizi lililofanyiwa kwa lengo la kuteketeza watu.